Kuvunjika kwa jina la Yesu. Mihuri ya kutosonga mbele inaenda kuvunjika. Pengine umetoka katika familia hakuna mtu alifaulu, ukiangalia kila kitu kilikufa, ukiangalia watu wote hakuna mtu amefaulu, lakini Yesu anasema siku ya leo katika familia ambayo watu wakaendelea, mihuri ya kutoendelea inaenda kuvunjika na Bwana anaenda kufungua maisha yako, maana Biblia inasema anastahili. Alipovunja, Biblia inasema akasema anastahili, anastahili. Ni Yesu tu peke yake anastahili kubadilisha maisha yako. Najua umejaribu kufanya njia yote maisha yabadilike, na basi kunaona bado kuna vita, lakini jioni ya leo Jesus Christ is worthy to set you free. Jesus Christ is worthy to change your history. Jesus Christ is worthy to uplift your life. Jesus Christ is worthy to lift your family. Ni Yesu peke yake anastahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema wala hapakuwa na mtu mbinguni wala duniani wala chini aliyeweza kufungua hicho kitabu na kukitazama. Bwana Yesu asifiwe sana. It is only Jesus ambaye anaweza kufunua maisha yako. Ni Yesu peke yake anaweza kupatili hali zako. Ni Yesu peke yake anaweza kupa maisha magumu, maisha mazuri. Katika hiyo maisha magumu, Biblia inasema hakukuwa na mtu. Nataka kuongea na mtu ambaye ametembea na shida zake, ametafuta msaada kwa wanadamu, imeshindikana. Nataka kuongea na mtu amejaribu kila jambo, lote aliendi. Nataka kuambia ni Yesu anastahili kupa maisha mema. Ni Yesu anaweza kupa maisha mema. Ni Yesu peke yake anaweza kuokoa maisha yako. Wanadamu hawawezi kuokoa maisha yako, ila Mungu peke yake ndiye anaweza kuokoa. So Yohana alipoona hii maono, anasema alilia sana. Alilia sana, maana hakukupatikana mtu anaweza kuvunja mihuri na kufungua kitabu. Lakini Biblia inasema kukatokezea mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo, na alipofungua hicho kitabu na kuvunja mihuri, ndiposa sasa nataka kuambia kuna uzima ndani ya Yesu, kuna kubadilika ndani ya Yesu, kuna maisha mema ndani ya Yesu, kuna kuinuliwa ndani ya Yesu. Maana Biblia inasema anainua wanyonge kutoka mavumbini na kuwaweka kupandisha kula na hukumu. Yesu peke yake ndiye anaweza kuinua maisha yako. Yesu peke yake ndiye anaweza kuweka kwa maisha ya kweli. Yeye ndiye anayejua mwanzo na mwisho wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mihuri ilikuwa imewekwa na kitabu kilikuwa kimefunikwa. Kuna watu maisha yao imefunika waoni mbele. Kuna watu nyota zao zimefunikwa. Kuna watu biashara zao zimefunikwa. Kuna watu vitu vyao vimefunika hata wawezi kutazama. Leo nasema Yesu anaenda kufunua maisha yako. Yesu anaenda kufunua biashara yako. Yesu anaenda kufunua mbele yako, na destiny yako itakuwa ya ajabu. Nataka kusema nikimalizia, ni mihuri gani shetani aliweka kwa maisha yako? Watu wamezungukia katika magonjwa, wametafuta suluhisho hata kwa waganga hawajapata. Shetani amekupikia muhuri, nyumba yake itakuwa ni magonjwa tena sana. Biblia inasema Yesu anavunja hiyo mihuri. Mihuri ya kutofanikiwa anaivunja. Mihuri ya magonjwa Yesu anavunja. Leo natangaza mihuri ambayo iliwekwa kwa familia yako. Zingine ni generation curses, ya kwamba hii familia hii lazima sisi tunaishi hivi, lazima hii watu hawaolewi, lazima hapa watu sisi watu tunafanya. Yesu anaenda kumalizana na hiyo mihuri ambayo imetesa familia yenu. Yesu anaenda kumalizana mihuri ya generation curses. Kuna mihuri nyingine ilitamkwa na waovu na wakaweka saini na wakasema imekwisha. Yesu anaweza. Damu ya Yesu inaenda kuondoa mihuri yote, na Bwana anaenda kuweka kufunua kitabu ambacho kitanena ushindi wa ajabu. Jioni na leo nasema ni muhuri gani umekukalia? Kazi yako ilikuwa inaendelea vizuri, lakini shetani akipika chapa akasema haiendelei tena. Na mwaka ulipoanza unaona kama mambo yanakufa, ukurasa wa kitabu kipya kinafunuliwa juu yako. Nataka kunena na mtu amefika mwisho kimaisha, anaona ni mwisho, shetani anamwambia chimalize. Yesu anafungua kurasa mpya maisha yako kuishi. Nataka kunena na mtu ambaye haoni tumaini la kuishi tena, maana shetani amekwisha kufunga chapter ya maisha yako. Biblia inasema kuna matumaini. Nataka kusema kuna matumaini ya kuishi tena, kuna matumaini ya kusonga mbele. Katika kitabu cha Ayubu anasema kuna matumaini ya kwamba mtu ukikatika utachipuka tena. Kwa Mungu tu ndio kuna tumaini. Mungu tu ndiye anaweza kupa maisha tena. Na Biblia inasema misingi ya wenye haki ikivunjika, ni nani anaweza kuikanga tena? Ni Mungu anaweza kukanga misingi iliyovunjika. Ile misingi shetani aliwekea muhuri haitainuka Tena, ikainuke kwa jina la Yesu, ikasonge mbele kwa jina la Yesu. Na kunenea siku ya leo, wewe uliyekata tamaa, Yesu anafungua ukurasa mpya wa maisha. Wewe ambao huoni kusonga mbele, Yesu anafungua ukurasa mpya wa maisha. Kuna kitabu kinafunguliwa, kitabu kipya kwa maisha yako. You are starting a new chapter of success, new chapter of breakthrough in your life, new chapter of breakthrough in your spiritual life, new chapter of breakthrough in your family. Hii ni new chapter inafunguliwa juu yako, na nena nao siku ya leo ya kwamba usikate tamaa, usikufe katika hiyo shida. No problem is permanent. Problem yote inapita kwa mwanadamu, ina siku ya mwisho, lakini Yesu ni yule jana, leo na hata milele. Hiyo mihuri iliwekwa na ovu si permanent. Hiyo mihuri shetani aliweka kwako si permanent. Yesu tu ndiye anastahili kuvunja hiyo mihuri, mihuri ya utasa, mihuri ambayo unafanya kazi huoni faida, mihuri ambayo umezungukia mahali pamoja miaka yote. Yesu anaweza kuvunja na akakupa maisha mema. Ni kwa utukufu wa Mungu. Biblia inasema alipovunja mihuri na kufungua kitabu, wakasema anastahili. Yesu anastahili katika maisha yako. Nataka kusema na mtu ambaye hajampa Yesu maisha, ambaye anatanganyika na ulimwengu, ambaye amepotea. Ni Yesu tu anastahili kubadilisha maisha yako. Ni Yesu tu anastahili kupa maisha mema. Ni Yesu anastahili kupa kazi. Ni Yesu anastahili kutengeneza mambo yako yawe sawa. Kwa hivyo siku ya leo, amini kupitia neno la siku ya leo, wewe ambao umekata tamaa ya kwamba kuna kitabu kinafunguliwa. Na akamwambia Yohana, usilie tena. Yule mtu amelia kwa ajili ya shida, usilie tena, maana kuna tumaini ndani ya Yesu. Yule amelia kwa ajili ya kazi, Mungu anasema usilie tena. Yule amelia kwa ajili ya ndoa, Biblia inasema usilie tena. Yule amelia kwa ajili ya mauti ambayo imekumba familia yake, the Bible says usilie tena, maana kitabu kipya kinaenda kufunguliwa. Kuna ukurasa mpya unafunguliwa. Mungu anasema usilie tena, usilie tena. Na Biblia inasema Yohana alipoona malaika alikuwa anahubiri kwa nguvu, na leo nahubiri kwa nguvu ya Mungu ambaye anasema mahali uliko wewe unayetazama siku ya leo TV, wewe ambao umeketi katika nyumba yako, kuna mahali unapitia, nasema usilie kwa ajili ya hiyo shida tena, usilie kwa ajili ya muhuri umekuwa suku, maana Yesu anaenda kuvunja umuhuri. Usilie tena kwa ajili ya masomo ya watoto wako. Elekeza macho yako kwa Mungu, mwambie Yesu, unastahili kuniinua, unastahili kunipa school fees ya watoto wangu, unastahili kunipa destiny. Na Yesu atashuka kwa maisha yako, atabadilisha siku ya leo. Na kwa jina la Yesu Kristo nanena mihuri iliwekwa kwa maisha yako ya laana ya ukoo, mihuri ya waovu, mihuri ya shetani, mihuri ya magonjwa, mihuri ya mateso, mihuri ya shame, mihuri ya disgrace, leo imevunjika kwa jina la Yesu Kristo. Mihuri ya kuhangaika leo imevunjika katika jina la Yesu. Na nena na mtu aliyedharauliwa leo, mihuri ya madharau imevunjika, na Bwana anafungua kitabu kipya juu yako cha kuheshimika, kitabu kipya cha ushindi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo. Anena nawe jioni, Bwana akakutembelea, Roho Bwana akakukuze maisha yako na akubadilishe, maana ni Yesu tu anaweza kubadilisha. Ndio wazazi wako wamekuzaa, lakini hawajui mahali unaendelea, hawajui kinachofanyika katika ulimwengu wa kiroho. Yesu tu peke yako ndiye anaweza kumulika maisha yako katika ulimwengu wa sasa na ulimwengu wa kiroho. Leo vitabu vya waovu vimefunikwa, vimefungwa, vitabu vya mateso vimefungwa. Leo Bwana anafungua kitabu kipya na anakutia muhuri ya kwamba unaenda kufanikiwa, unaenda mbali, unaenda kuponya, maana yeye ndiye mponyaji peke yake, yeye ndiye suluhisho, yeye ndiye msaada wetu. Nataka kunena na wale ambao shetani amewatia muhuri wa kupotea katika ulimwengu. Leo huyo muhuri Bwana anavunja, kunawekwa muhuri wa kumtambua Bwana na kutembea na Bwana na kuita uje kwa Yesu ukapatie Yesu maisha yako, maana Biblia inasema mambo yote yatapita, ya ulimwengu yatapita, lakini neno la Bwana ndilo litakalosimama, na lile neno ndio nakupa siku ya leo. Mkabidhi Yesu maisha, mihuri ya shetani ivunjike juu yako, na Bwana akakufungulia ukurasa mpya wa maisha. Tulianza kama vile wewe unaweza kuanza siku ya leo na tukafika mahali hapa tumefika, maana kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna kufunguliwa, kwa Yesu kuna kutakasika, kwa Yesu kuna maisha mapya. Mungu anasema anaenda kuinua katika kiwango chingine siku ya leo. Haijalishi wanadamu walipika muhuri, wakafunga, wakaweka kila kitu, wakasema imeisha, wakasema amemalizana Na wewe Mungu anaanza na upya. Biblia inasema mwisho wa mwanadamu ni mwanzo wa Mungu. Walimalizana na kazi yako, Mungu anataka kuanza nawe. Walimalizana na maisha yako, Jehova anataka kuanza nawe. Walimalizana na ndoa, Mungu anataka kuanza nawe na akakufungulia maisha mapya. Ninashukuru sana msikilizaji wangu kwa kunisikiza huu muda mfupi. Kama uko mahali pale unahitaji kumpa Yesu maisha yako na akaweze kukomboa, umeangalia ukaona hii si maisha yangu, bila shaka kuna mihuri iliwekwa juu yangu, nataka Yesu aivunje. Unaweza kusema hii maombi mbele yangu. Sema, Bwana Yesu, ingia ndani mwangu, nibadilishe, nifanye kiumbe kipya, futa majina yangu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Leo napokea Yesu, ninaachana na dhambi. Roho Bwana, ingia ndani mwangu ukaniongoze. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Ni wenu mtumishi wa Mungu Prophetess Phoebe Imbuka kutoka Jesus Victory Ministry International, Bamburi, sehemu za Fisheries. Karibu sana. Namba yangu ya simu ni 0727 39 8843. Namba yangu ya simu ni 0727 39 8843. Funga macho tuombe Mungu kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa hii masaa na majira, tunaliinua jina lako tukikuabudu, tukisema wewe ni Bwana. Asante hata kwa hii station Baba, uhimidiwe, ushukuriwe, maana wewe ni Mungu. Asante kwa hii nafasi umeandaa Jehova. Ninaombea wapendwa, kuna mtu anaoperate katika mihuri ya waganga, kuna mtu anaoperate katika mihuri ya laana, kuna mtu anaoperate katika mihuri ya mateso. Ninavunja hiyo mihuri katika jina la Yesu. Mihuri ya poverty ninavunja katika jina la Yesu. Mihuri ya umaskini ikavunjika, mihuri ya magonjwa ikavunjika, mihuri ya kutoendelea ikavunjika, mihuri ya mateso ikavunjika katika jina la Yesu. Na nena kufunguliwa kwa hiyo familia, na nena kufunguliwa kwa hiyo kampuni, na nena kufunguliwa kwa maisha ya ndugu anayenitazama, na nena kuwekwa huru kuanzia saa hii, na kusihi kwa uwezo na mamlaka ya mbinguni Bwana, wafungulie ukurasa mpya wa maisha katika jina la Yesu. Ondoa mihuri ya kishetani, mihuri ya kimapepo, tia mihuri yako ambayo inasema Baba, wewe ni Mungu mweza ya yote, na wewe ni msaada unaokubalika wakati wa mateso. Ponya maisha ya mtu, kazi ya mtu, ndoa ya mtu, huduma ya mtu na familia ya mtu. Asante kwa yote ambayo amenisikiza. Tende mema na kumuinua, maana wewe ni Mungu. Jina lako libarikiwe, maana umetenda, maana wewe ni Mungu mkuu. Asante kwa neno, wacha ili neno Baba lisikurudie bure, bali likatimize mapenzi yako kwa kila yote anayelisikia jioni ya leo, ni kwa utukufu wa Mungu. Asante Baba, maana umetenda. Inuliwa, maana wewe ni Mungu mkuu. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Shalom, shalom. Mungu awabariki na awatende mema wasikilizaji wangu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.